Power.
Débat nafikiri inaingia sasa, vijana wanasema kwamba mali, kwa nini mali na inamaanisha nini? Bon, iko sujet kwa un peu compliqué kidogo, très très compliqué, sababu inaendana kuwa na conception ya mtu. Mkiasili tukisema asili ina représente culture ya mtu fulani, na culture yetu, na plupart culture ya babantu bengi ina représente respect ya valorisation ya mutu wenye unabeba kule, maana ina représente valeur, sijui kama naweza ita mkiswahili kama samani ya mtu.
Thamani.
Katika miaka iliyopita sana, mahistoire ya baoccidentaux au bazungu balikuwa natudefinir kwamba sie tunauzisha mtu, watu weusi wao wananunua mwanamke, lakini sio ukweli. Ni kwamba ile inaonyesha symbole ya adabu kwamba nimechukua mtoto wa watu, mimi nitakuwa kama vile kinga ya huyu mtu, na kwa kuonyesha kweli kweli kama huyu mtu mimi ndio kinga yake, hii ndio nimetia kama vile symbole. Sasa sababu miaka des années des années watu walikuwa wanaona pesa, walikuwa wanaona vitu, machuba, manini, vitu kama hivyo. Kwa leo inakuwa pesa sababu troc ili, ndio maana nilisema iko sujet inaweza kamata marepères économiques kidogo. Baada ya batu kuamua kwamba tutumie kitu kinaitwa pesa kwa kuchanger valeur ya kitu fulani. Mfano mimi niko na mtoto wangu pale, mtu akisema akie kumuoa na napenda tapis mfano, ataleta kamera, ndio vitu watu wanahitaji waoe. Sababu mimi sina besoin ya ile kamera, sina besoin ya tapis. Sasa utanipa kitu gani? Kwa hiyo pesa etant que monnaie de transaction économique, sawa, ndo inatumiwa na ile fasi ya kureprésenter ile symbole ya heshima. Ndo maana mali inaitwa kama mali. Sio kusema kwamba wewe umenunua mtu wako, hapana.
Haununui.
Hapana.
Ile ni sehemu ya heshima ukweni.
Nafikiri ya heshima kubwa sana.
Okay. Upande mwingine.
Nafikiri mimi kama kijana naweza nika toa mawazo kama vile ninavyofikiri kama kijana, na definition aliyotoa professor ni mojawapo ya definitions ambazo nafahamu za maana ya mali kuwa alama ya adabu ambayo mwanamume anaonyesha. Lakini pia sio asili yetu tu, hata asili ya Waisraeli. Leo hii nilisoma kitabu cha, sijui alikuwa nani, lakini ilikuwa historia ya Isaka wakati anamtuma mwanaye Esau, no, Jacob. Alimtuma kwao ambako alioa mama yake. Ina maana Isaka alimtuma Jacob ambaye ni mtoto wake wa mwisho, akamtoa kwenda kwa Rebeka, ndiyo ambaye ni mke wake, kwenda kuoa mtoto wa mjomba yake, yani mtoto wa mjomba wa Jacob. Na wakati alifika kule ilibidi amtumikie Jacob kwa muda wa miaka 7.
Afanye kazi
Alifanya kazi miaka 7 ili aweze kumpata Rachel, mtoto wa Lebanon. Kwa hiyo, na ilikuwa makubaliano kama gisi mheshimiwa alisema, inakuwa makubaliano kati ya mwanamume na baba mtu kwamba bwana, mimi nahitaji hiki, na mwanamume naye anasema okay, hiki naweza nikatoa. Kwanza mwa historia ni juu tunaiongelea tu, lakini yeye Yakobo mwenyewe ndo alisema kwamba nitakutumikia kwa muda wa miaka 7 ili nimpate Rachel. Kwa hiyo ni alama, ndio. Hiyo naiamini kabisa kwamba ni alama. Alafu ni alama ambayo si kitu ambacho kinaweza kikawekewa limit kwamba well, kwa hiyo inakuwa ni mbuzi kadhaa tu kwa kuoa, inakuwa ni mbuzi kadhaa. Kwa hiyo kila mtu aoeshe mtoto wake mbuzi kiasi fulani.
kwa vile apendavyo.
Na jambo la wazazi kufikiria kuhusu tax return kwamba mtoto anakwenda, nilifanya kazi kubwa, kwa hiyo faida yangu ni nini? Wewe ulimzalia nini? Unaona vitu kama hivi, ulimzalia nini? Wewe umemzaa. Kwa hiyo ni jukumu lako kumlea. Na isiwe eti hivi anaolewa, kwa hiyo nifaidike na mimi. Ile ndo mambo ambayo labda tuwaombe wazee wetu waweze kusafisha. Kwa hiyo wakati tutazungumzia, ikiwa host atatupeleka pale kuzungumzia hasara ya mali, kuna jambo fulani ambalo nitapenda kuongelea pale, sababu Hii samani ambayo tunaongelea hapa ya mwanamke ambayo atakwenda atapeleka samani kule au sijui nini. Well, kuna wanawake ambao waliolewa, mama zetu waliolewa bila hata pesa zozote zile. Kwani je, wao wana samani ndani ya ndoa? Wanasamanika vizuri tu.
Na hapo ndio kunakuwa na utata kwamba sasa hivi haijulikani kwamba limit ya mali inastahili kuwa ngapi. Zamani tunasikia ilikuwa 5,000 za dola maybe, zikaenda zinapanda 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 zinapanda, na leo hii imekuwa 20. Sasa ina maana ya 20,000 za dola.
Yeah. 20,000 unamaanisha? Okay.
Sasa mimi hapa bado sasa sijui kama na mimi nitakuwa 24 au 25 hivi, kwa sababu mimi sitaki yule mtu ambaye atakuja kunioa pia aumie.
Utatolewa.
Unaelewa? Sasa kitu gani kinafanya kwamba mambo yanaenda yanasogea sogea hivi, na wakati zamani inasemekana ilikuwa kwamba atataka labda carpet, atataka sefuria, mbuzi, na tukiangalia hivi vyote vitu tukiviweka kwenye, tukivikusanya inakuwa kama ni kitu kinagharimu kama dola 1,000. Sasa na kwa nini iwe hivyo?
Na kabla sijakukata msamani kidogo.
Yeah.
Ya, hapo wametoa mifano yao ya watu ambao wamefanya kazi. So mimi nina swali kwao.
Yeah.
Wanauliza profesa hapa sasa. Ni mzazi ndio anatoa idadi ya mwanaume kutoa katika ile familia au ni kijana ambaye waliokuwa wanajisikia mzazi kutokana na umelea mtoto wako hivi, mimi nitakupa hichi kama mahali. Ulikuwa maamuzi ya mzazi au kijana yule ambaye muoaji
Mzazi au kijana? Muoaji.
Yeah, swali yako ni mzuri sana. Bon, acha ni kamate mfano ya biashara mfano, right? Ukitaka kuenda kununua kitu fulani, unahitaji kitu fulani, ni wewe mnunuaji ndo unasema au ni mwenye biashara ndo anasema mfano?
Mnunuaji.
Ndo anasema bei yake.
Muuzaji.
Okay.
Ndo anasema bei.
Muuzaji unasema bei. Kwa hiyo ukifika kwangu, kwa kifupi tuseme, sio kwamba wewe ndo utasema kadhaa utatoa, hapana. Ni wazazi. Nilikuambia kwanza tutoe ile idea ya kusema kwamba unapokuja kuoa mtoto wa mtu, sio kwamba wewe unafanya asha ya kitu, haununui, unafanya symbol ya adabu.
kwa zile pesa ambazo wanaomba wao.
Sawa? Unafanya kitu kia adabu, kia kuheshimia mtu kwamba nimepeleka mtoto na mimi ndo kinga ya ule, kwa kuonyesha kwamba mimi ndo kinga yake, ndo hivi. Ni kama vile nachukua kile kitu kwa kuonyesha kwamba kwa kweli ndo kuna mtoto wangu. Sijui kama unaelewa.
Okay.
Sasa kwa hiyo swali yako ni kwamba unauliza nani sasa ndo anapasha atoe value ya ile kitu kitatolewa. Sio wewe. Sababu wewe unakuja kuchukua kwangu. Mimi ndo napasha nikuambie.
Idadi ambayo wewe unataka.
Yes.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Tumeelewa. Ukienda kwa watu unatulia, unauliza kama wanataka ngapi na bamkwe. That's better.
Vizuri sana.
Unauliza. Usiende na 5,000 tu kwa sababu umejichagulia. Better ask before you make any decision.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda nichangie kitu kimoja tu baada ya kusikiliza hii swali na jibu ambalo limetolewa. Nafikiri kuna kuwa kama vile mapigano pale, kama nimesikia vizuri, kama nimekufuata vizuri, sababu ulianza na mfano wa biashara alafu ukaja kumalizia na adabu. Tukienda kwa hiyo hivi ni vitu viwili vyenye kuwa tofauti. Kibiashara ina maana tuseme tu kweli kwamba tunauzisha mwanamke, lakini sio vile, au kama nakusikia vizuri inasikilika kama vile mali sio vile, mali ni adabu.
Tunahusiana.
Kwa hiyo kama ni adabu, swali ya ukijana ni kwamba ni nani sasa aseme uniheshimu au ni kuheshimu kiasi gani? Well, inaweza kuwa vizuri mtu aseme wana mimi nataka uniheshimu kiasi fulani, ambaye ni baba mkwe huyo anasema nataka uniheshimu, kama unaniheshimia kabisa, nataka heshima yako uioneshe kiasi hivi, njia hii. Au mwanamume anaweza kuja sema, kama gisi umesema, akaja akasema nahitaji mtoto wako, nahitaji binti wako, na mie nitamlinda, na kwa kuonyesha kama mimi nina nguvu na ninakuheshimia kidogo, inaonyesha hapa. Kwa hiyo hii inakuwa kama vile vitu viwili ambavyo vinagongana gongana, biashara kutaka kuchukua kama vile biashara na adabu.
Nafikiri na ndo kwenye probleme siko mingi katika vijana, mkioana mafujo inaanza. Mimi hivi mwaka kesho ndo Nitafika miaka 20 niko na mwanamke.
Oh, hongera sana.
Yeah.
Hilo mpigie mikono kwa hiyo.
Nilioa mapema sana na hakuna mwakuwa nafikiri kama nitaishi na bibi yangu.
Yeah.
Niko na ule mwanamke moya. Ni ule ule moya, sijazalaka nje, sijafanyaga ni ule ule mwanamke. Na batoto bote na ule mwanamke moya. Unajua wakati unaposema biashara ni kwamba quelquefois biashara ndani muku ile inaitwa heshima. Sababu gani? Ukienda kununua kitu Walmart, tuseme Walmart iko karibu sana hapa. Unaona vitu gani viwili? Unaona bei na unaona nini?
Naona kitu.
Unaona kitu.
Thamani ya kitu.
Thamani ya kitu.
Thamani ya kitu. Ndio unavyoona. Hautachukua kile kitu sababu ametia bei. Utachukua kwanza wewe mwenyewe umekipa thamani. Nimekisamanisha ndio maana nitakichukua. Na unapoenda kulipa aufanye bwana ndio hivi mpime, hapana. Unatia pale na nini? Na adabu.
Na heshima.
Na unapima.
Okay.
Sababu unatafuta value ya kile kitu kikusaidie wewe. Alafu ule mume atabakia na zile pesa zako kwa simboli ya kumaanisha kwamba alipeleka nguo yetu. Nitaka kusema kwa mfano ya heshima. Sawa? Terme economique juu ya faida inakuwa vingine. Tukisema hata terme ya faida iko ingine. Sababu gani? Mfano leo ukichukua mtoto wa mtu, utakuja unakaa naye. Na hii ndio concept iko na wazazi wengi nafikiri.
Sawa.
Sawa?
Hapo hapo ndio tulikuwa tunasubiri hapo.
Sawa? Ukichukua mtoto wake unaenda naye, ule mtoto atafanya kazi. Ndio ya kwanza hii. Kiko mkichwa tayari. Ule mtoto akifanya kazi, zile pesa atakuwa anamletea mzazi wake. Sababu mzazi wake ndo amehangaika, ndo amemzaa, ndo amekaa naye. Ataletea mzazi? Hapana.
Hapana, anaanza na familia yake.
Swali moja hiyo. Sawa? Kwa hiyo mzazi ameona kwamba ni kwamba amefanya kazi ya bure. Mtoto amemzaa na ule mtoto mwingine mtu ndiye atakwenda kufaidika. Hiyo ni mawazo ya wazazi wako nayo. Kwa sasa hivi naongea na wewe.
Sawa.
Sawa? Hiyo ni kwanza. Pili, ule mtoto akienda kuzaa kule, wale watoto watakuwa wanapata tax return. Hiyo mawazo wako nayo. Sio kwamba wewe niko nakwambia ni vitu eti labda tunavipima, hapana. Ndio mawazo yako.
Yeah.
Sasa yeye anakuwa anachanga, mtoto anafanya kazi kwa mwaka na tena watapata tax return, anafanya ile times miaka yenyewe mtakuwa. Sawa? Sasa kutoa watu mwa mawazo mkichwa, haviko vitu iko fasile sana. Sawa? Haviko vitu kuambia hapana, hapana, sio hivyo. Kwanza wataanza kushambulia. Watakwambia huko na watoto na huko hivi, huko unaona. Ni vitu tunaomba kuenda taratibu.
Mm-hmm.
Sawa? Mfano kisi mnavyofanya hii, baadhi ya watu wamoja watafuata, wanaanza kusikia wanasema kweli kweli. Sawa? Sababu tunapasha tuone kama vile wazazi ni kuwafia nyinyi huruma zaidi sana. Na tunachotaka ni kwamba nyinyi muoane ndani kwa ndani. Hicho ni kwanza. Kwa kuepusha hiyo, bei ni baadhi ya moja. Sawa? Mfano tuseme mapenzi haihesabii kitu fulani. Sawa? Mmetoa mifano ya wazungu hapa, wa Marekani, wa nani? Mfano huyu aliniambia eti mwanamke akiwa ameokoka ndo prinsipe zake huyo. Akiwa anamjua Mungu, anaokoka. Sawa, ni mtu mwanambana atatoka kwangu labda ashakuwa na miaka 30. Ndio anapasha apate PhD. Bila hivyo hakuna naye, hakuna kitu.
Wewe ndio umempangia?
Wewe umempangia hivyo sasa.
Mimi ndo nimempangia. Atakala. Hawezi ndata nafasi. Sawa, kwa mfano huyo mwanamke wa sheria zake huyo.
Sawa.
Na kifi nimwambia anapasha awe kwa mfano amesoma vitu kama hivyo. Tuseme katika society yetu huyo mwanamke haiko. Tuseme mfano. Sawa? Mimi siwezi penda yeye ndio nafasi nyingine. Hapana. Sawa? Hivi nishaanza mwambia niko na miaka 10 niko natumika nachunga faranga zake zitamuoe. Hivi nishaanza kuzichunga faranga zake.
Sasa mtoto wako yani.
Huyu mweko hapa.
Za mtoto wako.
Yeah.
Hivi nishaanza kuzitia.
Okay.
Naona wewe uko vizuri.
Tayari na anajua hivyo miaka 10 itakuwa anapashwa hao.
Kwa hiyo subiri kidogo.
Kwa hiyo nikianza tia hizo pesa, yeye condition zake hizo zenye yeye anasema. Kwa mfano mimi namwambia bwana, napenda uwe na mwanamke mwenye elimu. Sawa? Ndio ya kwanza. Sawa?
Okay.
Pili, labda tuseme bei siwezi kugusia, mseme tuseme hivyo. Mfano yeye mwanamke anaenda kumpata kule labda 2,000 ya dolari tuseme kwa mfano hivyo.
Ni 30,000.
Na akija katika society yetu anakuta mwanamke ni 30,000. Unaona? Na nyinyi mlisomea huko nini, maamuzi itakuwa ni mengine, unaona?
Yeah.
Na tayari hivi tumekuwa kama vile tumepoteza ule nguvu. Labda yeye atakuwa amekuwa na elimu mzuri, atakuwa na kazi mzuri, nikawa zile pesa zinaenda fasi nyingine. Na labda angeoa katika society yetu, Wanakuwa na ile mshahara mkubwa, labda kesho wangesaidia watu wengine, wangefanya kitu cha kabambe. Sasa hiyo ni kitu kitachukua muda kuelimisha watu kuona katika hali kama hiyo. Sawa. Pili, ina ingine leye ingine ya pili ni kwamba nyinyi mnapoamua kuoa mara nyingi mnatoka shuleni. Kule shuleni mnatoka mko na deni za shule. Hiyo ni kweli inajulikana.
Hiyo ni kweli, ya.
Sawa, na kama mnatoka na deni za shule, hamtafika na mkapata kazi ile ambazo mwe mnataka. Hapana. Mtaanza kazi za kawaida.
Sasa kawaida.
Inaanza kufyagia, inaanza kuchunga watu, inaanza.
Na watu hawaelewi hivyo. Ila watu hawaelewi hivyo.
So ile hali za Kongo, za Afrika, unapenda ukishamaliza shule unaweza tembea na madiplomate mnje. Vile haviko huko. Hata sisi tulizianza chini. Niko miaka karibia 4 mie tangu nipate MBA yangu. Miaka 5 hivi. Kupata kazi ya mzuri kidogo nifika mwaka na nusu wa miaka 2. Mimi kupata kazi. Unaenda kila fasi wanakukana. Unaenda kila fasi. Unaona? Katika hiyo yote miaka 2 iko hivyo, mtakuwa mnaishi namna gani? Na deni ya masomo haikusubiri. Ni baada tu ya miezi 6 wanakutumia barua. Unaambia watu tunaanza. Sawa. Sababu sio kitu ambacho tutaki generalize. Sawa, ni kitu cha conception, cha wazo, cha ile ukui wa kimutu. Mtu aseme, huyu mtoto wangu mume wake na yeye wote wana deni shuleni. Na amejililia sana kwa mfano. Sawa? Kwa nini nisifanye hivi? Inakuwa maamuzi ya wazazi. Ila sababu nilikuambia wazazi wengi wana hizo conception hizi. Tax return, na ule mtoto akienda ataanza fanya kazi ni za kule. Hii ndio inaua watu. Kwa hiyo ndio maana nikwambia katika miaka hata itakuwa watafika 25,000. Hivyo uandike hizi tarehe ninazokuambia hapa. Na akiwa amesoma sasa huyo mtoto msichana wake ndio hatari.
Well, sasa tunafanyaje kuwatoa hiyo kichwani kwamba
Unaona? Kuwatoa kichwani kwanza ni nyinyi wenyewe ambao mnataka kuoana. Sawa, mfano mtoto wangu msichana sawa akifika, sababu ashaanza pata ideologies kama hizi zote hivi. Mimi nikala nao kila mwezi, nakaa na watoto wangu kikao kila mwezi. Na kuwiki kumana napashwa niende machumba yao, nikala na kila mtu kitanda hata dakika 20 kuonyesha maisha. Sababu hatutaki kwenda mbali, tunakurukia maisha. Ambako nishajaribu kuambia na nijaribu tena kuna naonyesha watu sana hiyo. Kutoka miaka 18, 25, 25, 30, 30, 40, done.
Da, yeah.
Unakuwa unaisha.
done.
Ila kusema nitakuwa fulani nitakuwa vimeisha.
Umeisha kweli.
So kwa hiyo miaka ya maisha uniandaa kuanza miaka 18, 25, 30, 35, vitu kama hivyo. Ukipita hiyo mtu asikudanganye. Anza fanya vingine vitaanza kusaidia. So kwa hiyo katika hiyo inachukua muda nao wa ziada sana wa kuonyesha kunaweza kuwa kifo, kunaweza kuwa nini, vyote hivyo wanapaswa wawe mentally prepared na wako very mentally prepared wako. Sasa hii inaweza kutokea. Sasa itachukua muda kwa nyinyi wa vijana. Sawa, mfano ukitaka kuoa, unakaa na mzazi wako. Ule ambaye anataka kuolewa anakaa na mzazi wako. Nyinyi mkipendana huko, sawa, mmeshamaliza shule, mmekaa, nasema bwana, mimi hizi pesa ndo ninazo. Wewe unaonaje? Yeye mtoto msichana anajua baba yake anapenda pesa fulani. Yeye akuwe mtu wa kwanza kumconvince babake, mamake. Kwambia mie baba, mimi ndio naolewa mfano. Lakini hizi pesa unaona, baba kweli atatomboka, atafanya mambo mengi, lakini hiyo uhakika itaanzia kati ya nyinyi. Sababu sio rahisi kama hivi ninavyosema hapa. Niende niambie mtu fulani bwana, angalia hivi, atakwambia wewe ndio fanyia wako hivyo. So unaona atakwambia hivyo. Iko easy kusema sana hivyo. Sawa? Kwa hiyo ni conception itachukua muda. Sawa, na kuona kwamba sisi tunataka tuandae society gani baada ya miaka 30 hapa. Hii iko baadhi ya kitu ambacho watu wanapaswa wakifanyia kazi. Na hatutakifanyia kazi serikalini wana sababu hakuna sheria inasema mtu asiombe pesa hivi kuhusu mtoto wake. Hakuna hiyo sheria.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri, unataka kumaanisha kwamba vijana wawili wanapokuwa katika mahusiano ni vema tu tunaongea na wazazi wetu kwamba sisi baba, angalia tumeplani hivi, angalia mwenzangu yuko katika hali hii, ana madeni hivi, ila nakuomba baba mwache tu tuishi, wakati ukifikia tukipata hizo hela
Tumeplani pesa.
Hapana. So kusema kwamba eti mnakaa kwa bure, hapana. Sijui kama unanielewa. Tuseme kwa mfano bei ni 25.
Tueleweshe vizuri.
Sawa? Unaweza kumwambia bana, mimi nasema kwa mfano 20 ni sawa. Au ikiwa 20 mnasema 15 mfano. Sawa? Mfano hiyo ndio mimi ninaongea hivyo. Sababu itafika kipindi wazazi watakuwa wanasema mtoto wangu ana elimu kubwa sana. Kwa hiyo 50,000 ya dola itoke hapa. Ule mtoto atachelewa. Na labda mtoto hapendi kuikaa Na wazazi kila anapenda aolewe naye.
Ndio.
Sawa? Sasa itakuwa shida kubwa sana. Sijui kama unanielewa hiyo. Sasa kwa hiyo itachukua effort nyinyi wenyewe ambao mko wa actors wa ile action yenu ya kuolewa na kuoa. Nyinyi ndio mtakuwa pale. Juu kwa mfano mie fio wangu akifika kwangu akaniambia, "Daddy, mie nataka niolewe." Na mie ule mtu alisema atanioa iko na 15,000. Basi. Unaona? Nitamuuliza, wewe una akili wewe? Unajua mimi nilihangaika, mimi babako. Unaona? Iko shida sana, tunaomba Mungu atusaidie sababu wazazi wengi wanatilia kupata pesa kwa watoto. Iko complicated sana kusema hivi. Sitaki kuvisema wazi, kusema nini, lakini nikisema tuingie mscientifique munini, ni vitu vinaumiza roho. Ya kufia watu huruma. Sababu mfano ukiwa mzazi, ukianza sema unajitegemea mali ya watoto, ndo yako.
Ni makosa sana.
Na ndio ile shida nilikuambia kwamba ni vizuri sana ulisema kwamba wewe unaenda kukwaya, unaimbaka kwaya. Ni vizuri sana ulisema kwamba wazungu walitudanganya na Biblia. Ni vizuri sana. Nilifurahi sana. Sikuwa najua kama kuna mwingine kijana anaenda kukwaya na anaimba anaweza sema sikujua kama anaweza fanya hivyo. Unaona, ulinifurahisha sana leo.
Yeah.
Unaona? Sababu gani? Unajua, na ndio maana unasikia wazungu wanakuambia Waafrika akizaa mtoto, yeye anategemea mtoto ndo abebe maisha yake. Tofauti na mzungu akizaa mtoto, iko najifunza huyu mtoto nitamwachia nini?
Yeah.
Uko unaona? Iko shida. Ni problem ya society yetu iko chini sana. Na sio kosa yao, ni kwamba labda sisi ambao tuko huku, nyinyi wa vijana, ndio mngepashwa kukamata hiyo hali yenyewe nilikuambia ukingala mnyumba unafanya inaitwa petition. Si nilikufasiria hiyo?
Petition.
Ni conception kubwa sana. Unaikala mchumba yako, unaangalia maisha babako, unaangalia maisha mamako. Unasema wote waliofanya hivi, eske wametoka mbinguni? Sio mfano, kwa mfano hii. Mulianza kama mchezo eh? Na kesho kesho yake watu wanaweza kusema wanawaita fasi fulani, tunataka nyinyi.
Ndio.
Ndio hivyo, maisha ni kama unajua maisha ni risk. Ukamate decision ya kitu unaaminia. Wakati unafanya petition kuchumba yako, ujifunze maisha ya wazazi wako wako nayo. Porque wewe usikue kama vile walivyo. Kwa generation yako ikikuja hapa, sio kwamba wao wajitegemee kukutunza wewe. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa hapo.
Wewe ndio jitegemee kuwatunza, sababu kifo uache generation zao nao hivyo na hivyo.
Watunza watoto wako. Sawa.
Unaona, ni kitu ambacho sie tunakosa. Sasa kitachukua muda mrefu sana. Kwa mfano mie siko hapa sababu watoto wangu wanitengeneza, hapana. Watafika watakuta nishafanya vivi vinastahili. Nao wakifika wanachukulia pale. Unaona, wanaenda. Kwa hiyo kusema eti bwana yeye huyu akisoma eti nitantishe nianze kulalamika eti Rojo nisaidie, hapana, hiyo siko na si kwako. Sababu gani? Mtu amejiandaa, na sio kosa wengine wazazi wetu walibaki, hapana. Tatizo sasa inakuwa kwenu nyinyi. Sababu hiyo kitu tusirepete. Sababu ukiwa uko fresh, nikisema fresh, umekuwa na elimu nzuri, umefanya miradi yako kama hii, umekuwa na kazi nzuri, baba, hautajitegemea mtoto wako akusaidia, hauna hiyo muda. Uko unaona? Na hii itatoa zile zote stress. Unaona, za watu unaikaa, uko unazaa watoto, unategemea mtoto upate pesa kwa mtoto, hapana. Sawa? Sijui kama mnanisikia ninavyoongea.
Yeah.
Tuna
Kwa hiyo ndo itachukua muda. Sawa, itachukua muda sababu ya hiyo 20,000 toke nini, unaona pesa iko kitu. Sababu mtu akiwa hata na uwezo unaweza kamata nyumba, nini, magari unapatia mtoto wako na anaenda nayo kwako. Selma tuko nalalamika hiyo sababu uwezo wetu sie bado ngali chini sana. Uwezo wa watoto wetu ambao wametoka na deni shuleni bado wanaingia ili waanze maisha sababu waone gisi watajipanga. Na ndio inatusumbua sana. Kwa hiyo tunauoga kuona hii hali inavyoenda hivi itafika 50,000, 50,000.
50,000.
Na kweli kweli sio mchezo kunani kusave pesa hapa Marekani. Tunaweza kuwa tuko nasema hivi, mwambie kila mtu atoe 5,000 hapa, itakuwa ni shida eh?
Yeah.
Asante sana kabisa, tumeshukuru sana katika ufumbuzi ambao mmepata kutoa, na nahisi hichi kipindi ni kizuri kwa sisi vijana na pamoja na wazee. Nikinukuu kama alivyosema, tunawaomba wazazi kweli watoe hiyo concept ya kuzani kwamba unazaa watoto ili wakusaidie wao. Nahisi tungebadili mfumo huo, zaa watoto kwa niaba wewe uwasaidie, kwa maana jukumu la mzazi yoyote ni kuhakikisha watoto wako wanaishi vizuri. Nahisi hata wazee wetu hapa, nyinyi wakubwa, mnajua hata kwenye maandiko yanasemaga kwamba mzazi bora huachia urithi kwa wanao. Kwa hiyo nahisi ukiwa na hiyo concept kichwani itakutoa hata fikra za kutoa kudai hizo pesa 20,000 nini, utaona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kuongea. Nahisi asante sana kwa hiyo, nahisi umetusaidia sana, nahisi hii itakuwa faida kubwa sana kwa generation yetu.
Well,
Yeah, acha niwasaidie kidogo kabla hamjaenda mbali, sababu labda wazazi wajaribu kuelewa kidogo. Nitawapatia mfano. So kusema vibaya eti kwamba watoto hawawezi wakusaidia wazazi, hapana.
ndio hiyo na mimi nitaka kusema.
Sawa? Hapana, sikusema hivyo. Ni kwamba muka general, sawa, ukiangalia mara mingi sisi wa Afrika, na hicho kinatuhangaisha sababu gani? Kama ningepasha kuanza na moja, sitaanza na moja, itabidi nianze ku zero. Ninamaanisha nini? Mfano mimi nikishindwa kufanya chochote natakiwa kufanya kama vile mzazi, sababu nilalamike, nikuwe na maisha gani, kuwe je, ni responsibility yangu kwanza mi kuchukua care yao. Hiyo ni yangu, inaniangalia mimi peke yangu. Sawa? Sasa mfano nikishindwa kufanya hivyo, macho yote inakuwa kwa watoto wangu. Haiko mbaya. Wale watoto hawatakuwa na moya kuongeza ingine moya. Watakuja kuanzia zero. Sasa ni kama vile kwa siko renverse.
Ni kama pale baba alipoishia.
Sawa? Baba ameshindwa.
Ameshinda.
Kwa hiyo mtoto ni kwamba anaanzia
Yaani ni zero.
Anaanza.
kuzero, anarudia. Sawa? Sijui kama tunaelewa hiyo.
Tuko vizuri.
Sasa kwa hiyo
Hapo tuko pamoja.
kuko ma exception cases kama vile unakuta mfano mtoto amekuwa basketball player, tuseme kwa mfano hivyo, amekuwa muziki star, amekuwa YouTuber mkubwa, hiyo inakuwa ni ma exceptions. Sawa? Inakuwa tofauti. Lakini ukiangalia mkazi ambazo ziko general zaidi sana, sawa? Walio wengi tunahangaika sababu ndio conception iko nayo. Tunafikiria labda mtoto wangu kesho atakuwa star mkitu fulani. Labda vitu haviko, havitawezekana. Labda ulikuwa na muda wa kufanya mfano kazi mbili, au mfano kusema hivi naweza enda kukodi kama kule uko na kodi, nikilima kitu fulani, hekta fulani, kikitoa mazao fulani, nikiuzisha hivi, nitapata faida ya hivi.
Tapata faida fulani.
Tatoboa.
Na hiyo faida fulani, eske siwezi kamata hizi pesa nikaenda kubenki au kunani, nikaone hata gas station nianzie hapo.
Yeah.
Watu wangu, yani wazungu wako watajisa wao walitoka mbinguni. Ni conception tu. Ni mahesabu kidogo kidogo tu ambayo anacheza nayo mkichwa na anaanza kutia karatasi. Sasa ile muda we uliipoteza kwa mafikiria kwamba watoto wangu ndio watanisaidia. Sio kama unafikiria hapo. Na labda ungepasha kufanya ila aiombe mpaka uwe na elimu au uwe na nini. Unaelewa hapo? Sasa hiyo ndio tunapasha tuanze kutoka kama hivyo wazazi. Kwa hiyo nikikosa hiyo conception kama hii na mawazo inakuwa tu natilia watoto wangu. Break yangu ya kwanza ni mtoto wangu mnipe 30,000 ya dolari. Sababu ndio kwenye mawazo yote natilia kwa kupata pesa.
Nakimbilia.
Kwa hiyo watoto wangu wakisema wakianza maisha na wakupata bahati ya kuwa wa stars, maisha yao ni kama yale yale nilioacha mimi.
Sia.
Yaani tukawa tunarudia nyuma. Na hii ndio tukataka tuanze kuwa hiyo mawazo mapema, tuangalie gisi tulivyo huku ku diaspora. Tunapaswa tukue ingine society ambayo inaangalia wengine walifanya nini. Sio mlifanya sababu mliona wengine wanafanya. So, yeah, John nini tuzifanye? Eh?
Yeah.
Si unaona? Iko equation iko easy sana. Haiombi elimu, haiombi ukuwe na PhD, ukuwe na nini. Ziko easy. Na kesho yako mna miaka 5, miaka 6, mnakuwa na watu 1000 sijui watu inakuwa radio kabambi.
Yeah.
Ni kweli.
Unaona? Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hizo conception ndio tunapaswa tuanze kuimplement watu. Watu waanze kujua hapana, iombi mpaka ujitegemee mtoto wako wenyewe atafika miaka 25, 20 mpaka leo ndio upate 16,
Yeah.
Ndio upate hiyo
hapana.
Yeah.
Toa hiyo.
faida.
Vijana Power.
Na kitu cha kuambia ndugu ambao wanatutazama ni kwamba kama Gisa alisema Profesa Ngeya, yote ambayo tumezungumzia hapa usichukulie kama vile matusi na kuanza kureact kama vile nitokee kule, vitu kama vile. No, tumesema hapa sababu haya ni mambo ambayo yanatokea na yanaumiza jamii. Kwa hiyo na kizazi ambacho kinakuja na hiki kizazi sisi vijana, ni mambo ambayo tunazungumzia mambo ya mali, na sometimes tunasahau maana ya mali yenyewe. Kwa hiyo ukiona kama kuna jambo ambalo halina faida kwako, halina maana sababu umeshaoa au sababu una mtoto wa kike na unatarajia umuoeshe pesa nyingi, kwa hiyo wache tu comment pale ya utuzima, ili na sisi tuweze kujifunza watu wengine wanafikiria nini kuhusu haya ambayo tumezungumzia leo.
Vijana Power.